BMG, pamoja daima.
Jengo hili lilianza kujengwa mwaka tarehe 19 mwezi wa 9 2019 na lilitarajiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja. Namaanisha kuwa lilitakiwa kukamilika Septemba 2020. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyoona mpaka sasa tunaendelea na ujenzi na mpaka sasa tuko hatua ya tunafunga vioo, hatua ya mwisho mwisho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome tu kwamba ukubwa na uwezo wa jengo ni kwamba ndani ya jengo hili kuna departure lounge ambayo ina uwezo wa kuhudumia watu 400. Ina international lounge ambayo ina uwezo wa kuhudumia watu 200. Ina VIP yenye uwezo wa kuhudumia watu 140, na pia kuna migahawa na maduka pamoja na ofisi mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema awali ni kwamba jengo likadiriwa kutumia bilioni 13 milioni 260 laki saba laki mbili sabini na moja mia tisa hamsini na moja na mpaka sasa limeshatumia kiasi cha shilingi bilioni 8 na elfu thelathini na mbili mia nne kumi na saba na mia sita na moja. Namaanisha kuwa vifaa vyote isipokuwa vya service ndio havijafika, lakini vilishaagizwa pia. Lakini kuna vigae, kuna vioo, kuna rangi, vyote vipo kwa ajili ya jengo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwamba jengo hili linafadhiliwa na serikali kuu pamoja na halmashauri mbili. Kwa upande wa halmashauri ya jiji la Mwanza ilipangiwa kutoa shilingi bilioni 2.2 na mpaka sasa hivi washatoa bilioni 1.4. Halmashauri ya Ilemela wapangiwa kutoa bilioni 1.8 na mpaka sasa waishatoa bilioni 1.42. Serikali kuu ilikuwa bilioni 9 milioni 260 291 951 na walishatoa bilioni 9 469 465 470 mpaka sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza mpaka sasa tuna balance kwenye akaunti ya shilingi bilioni 4 258 na 49 876. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji unaendelea kama nilivyosema awali kwamba tunaendelea na utekelezaji na tunaendelea kufunga vioo pamoja na mifumo ya umeme, maji, mawasiliano na fire. Na mpaka sasa jengo kama jengo limefikia asilimia 85 kukamilika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kazi huwa na changamoto, ingawa tulikuwa na changamoto nyingi awali, lakini tuliweza zingine kuzitatua kwa wakati na tukaweza kuondokana nazo. Mfano, asili ya site awali ilikuwa site yetu ilikuwa kwenye swamp, tuliweza ku manage kutoka kule, ingawa tulitumia muda mwingi, lakini pia tulikutana na changamoto hapo katikati ya COVID kwa sababu jengo hili vyuma tulivipata kutoka Nairobi. Kwa hiyo ilituchelewesha kidogo kuvipata vyuma, lakini viliweza kufika na vikatumika kama ilivyokusudiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho ni kwamba tunashukuru viongozi pamoja na serikali kwa kusimamia kwa pamoja pamoja na kutia moyo wataalamu ambao wamekuwa wakisimamia utekelezaji wa jengo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Kwa majina mimi naitwa Chagu Ng'oma, ni mbunifu majengo, alafu ni katibu tawala msaidizi miundombinu mkoa wa Mwanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima naomba tu niongee machache kwa sababu kama katibu tawala inabidi ni update nini kinachoendelea.
Baada ya kufika hapa, hili ni mojawapo ya jengo nililokabidhiwa. Hii site tulikabidhiwa, lakini kama unavyoiona tumetoka kule kulikuwa kuna mradi wa bilioni 16. Yaani ukija ukaangalia tu kwa haraka, hili jengo linatumia bilioni 13. Na kule kuna square mita zaidi ya 20,000. Hapa tuna square meters kama 4,000 tu, okay. Na hata hiyo ground ambayo magari yatakuwa na paki. Na kule wanaweka pia concrete kwa ajili ya magari yale makubwa nini na vitu viko vingi sana. Sasa sisi mara ya kwanza baada ya kufika hapa tuli doubt kidogo. Niseme tuwe wa kweli tu. Mimi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tuli doubt. Tukaomba timu ya ukaguzi wa ndani ili tujiridhishe kitu tunachokabidhiwa na ambacho tunaendelea nacho. Sasa ile ripoti, taarifa ya awali ilipokuja ilionyesha mapungufu. Ilionyesha mapungufu katika maeneo ambayo kwa sababu kuna vyombo vya habari sitaki kuyataja. Na tukasema sasa ngoja tuombe ukaguzi wa ndani zaidi. Kwa hiyo tuliandika barua, tukaandikia TAMISEMI na Wizara ya Fedha tukiomba iletwe timu ya ukaguzi toka ofisi ya mkaguzi wa ndani mkuu. Na hiyo timu iliwasili tarehe 2, ilianza kazi na wanatarajia kukamilisha ukaguzi wao wiki hii. Sasa ile timu ndio itatupa taarifa ambayo sisi sasa pamoja na mapendekezo ambayo sisi tutajua tuyatumie kwa kutokana na jinsi itakavyokuwa imeletwa. Kama ikiletwa kweli kuna mapungufu yanayotakiwa kupelekwa kwenye vyombo vya kisheria, vya TAKUKURU, vya kiuchunguzi au TAMISEMI, sisi tutapeleka kule. Na itatoa namna gani ya kuendelea vizuri na huu ujenzi. Kama unavyoona huu ni ujenzi mkubwa na gharama ni kubwa. Kupeleka kwa force account mimi nadhani haikuwa sahihi. Unasema tu anasimamia mhandisi kwa sababu tunapeleka kwenye force account miradi ambayo ina gharama ndogo. Maana ile kutumia mkandarasi anakuwa sio mtu mmoja. Mkandarasi ana timu imecomprise watu wengi. Sasa sisi hapo unakuwa na mhandisi mmoja tu ndo anasimamia, anatoa nani. Lakini sasa unakuta vitu vingi vinaweza vikawa vinampita, sio kwa kudhamiria, lakini vinakuwa nje ya uwezo wake.
Sio field yake.
Sasa tukasema tujiridhishe na hiyo timu itatupa hiyo taarifa. Lakini pia tulipokea malalamiko kutoka kwa wenzetu Wizara ya Uchukuzi. Walidai pale mwanzoni kulikuwa hawajashirikishwa. Hii hata ndio owners na ambao mwanzoni wale mamlaka ya viwanja vya ndege watatoa kibali cha matumizi yake.
Ambao ndio owners wa kiwanja.
Sasa kama waliachwa pembeni na ni wadau wakubwa, kusema kweli tulikuwa hatuna option nyingine. Kwa hiyo tu niombe radhi, imepokea taarifa, lakini niombe radhi kuwa sisi tunaifanyia kazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na basi itakapokuwa kamili taarifa na chama tutawaletea taarifa ili muweze kuwa na taarifa kamili. Naomba kuwasilisha.
Wajumbe nadhani mmesikia wamekuwa wa kweli openly, kazi bado ina na wao walidoubt. Unajua kuna muda fulani hapa nyuma ilisimama simama, tukasema tatizo ni nini? Lakini nadhani italeta matokeo yaliyo sahihi baada ya ukaguzi.
Na mtazamaji, nikufahamishe tu ya kwamba hivi sasa tuko katika jengo hili la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Ni moja kati ya jengo kubwa na la kisasa ambalo linatekelezwa hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja wa ndege wa Mwanza unakuwa na sifa stahiki na kupata hata kibali cha kutumika kama uwanja wa ndege wa kimataifa. Taarifa ya utekelezaji wa mradi huu tumeweza kuisikia kutoka kwa msimamizi wa mradi kama ambavyo ameweza kuisoma, lakini pia tumemsikia katibu tawala mkoa wa Mwanza ameweza kuzungumza kile ambacho aliweza kukikuta baada ya kuwasili katika mkoa huu. Ni kwamba kulikuwa na doubt kidogo kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu na ikaweza kuundwa tume kwa ajili ya kuangalia uchunguzi zaidi kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu, na katibu tawala mkoa wa Mwanza amesema itakapokamilika taarifa hiyo basi ataweza kuiwasilisha katika ngazi mbalimbali ikiwemo ngazi ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kujua nini kinaendelea kuhusiana na mradi huu wa jengo la abiria katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza. Itafahamika kwamba hivi leo kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Anton Diallo imeweza kufika hapa kwa ajili ya ukaguzi wa jengo hili la abiria. Lakini pamoja na kamati hiyo yupo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ambaye ndiye mjumbe pia wa kamati hii. Hivyo nasi BMG TV tunakuonyesha kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ujenzi wa jengo hili ambalo hivi sasa limefikia katika hatua hii ya umaliziaji kwa ajili ya kuweka vioo upande huu wa chini, lakini na upande huu mwingine ambao ni upande wa mbele. Na hivi sasa nikiwa nazungumza live kabisa kutoka katika eneo hili ambalo litakuwa ni mahususi kwa ajili ya abiria watakaokuwa wakiingia na kutoka katika jengo hili. Nikuonyeshe japo kwa ufupi pia katika upande mwingine wa nje jinsi ambavyo jengo hili hivi sasa linaonekana, kwa sababu tulikuwa upande wa ndani na katika video zetu zilizopita, video za nyuma, tuliweza kuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na jengo hili, jengo kubwa kabisa na la kisasa. Mimi naitwa GB Pazo na hiyo unaitazama ni BMG TV. Kama unakumbuka upande huu tuliwahi kupata maelezo kutoka kwa wataalamu kwamba hapa ndipo magari yatakapokuwa yakipaki ama itakuwa ni parking kwa upande wa nje, kwa maana ya kwamba kama abiria anataka kuingia katika uwanja wa ndege wa Mwanza basi ataweza kupaki gari lake ama mtu ambaye amemsindikiza katika eneo hili. Lakini upande ule wa chini ni vile vizimba ama vibanda kwa ajili ya maduka mbalimbali, ikiwemo vibanda kwa ajili ya maduka ya ukatishaji wa tiketi, lakini pia migahawa na hata shughuli nyinginezo katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza pindi tu jengo hili litakapoanza kufanya kazi. Huo ndio muonekano wenyewe wa vibanda vinavyozunguka jengo hili la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Lakini muonekano wenyewe wa nje wa jengo ndio huu kama ambavyo unauona, vyuma hivi vikiwa vimekwisha kulazwa tayari, na zoezi ambalo lilikuwa linaendelea ni upachikaji wa vioo, na tuliwahi kuambiwa kwamba vioo katika eneo hili vinawekwa katika mfumo ambao ni wa kisasa zaidi kiasi kwamba joto la nje haliwezi kupenya kwa kuingia ndani, kwa maana kwamba vioo vinawekwa katika mfumo ambao ni wa double, kwa maana kioo cha nje na kioo cha ndani. Hivyo kioo cha nje hata kikipata joto kikihiti hakiwezi kuingiza joto ndani, na hivyo kuleta ile comfortability kwa watumiaji watakaokuwa katika jengo hili. Ni mradi mzuri na wa kisasa, ikiwa ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo pia ilianzishwa wakati wa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tano, na sasa pia inaendelezwa na rais wa serikali ya awamu ya sita Samia Suluhu Hassan. Na okay, tumesikia kwamba bado kuna vitu kadha kadha ambavyo vinafuatiliwa kutokana na gharama halisi za mradi huu na utekelezaji wake, na Rasi ameweza kusema kwamba pindi taarifa kamili itakapokuwa iko tayari basi itaweza kutolewa. Lakini kwa hivi leo katibu tawala mkoa wa Mwanza ameshindwa kueleza bayana ni nini ambacho pengine kwa taarifa za awali aliweza kukibaini yeye pamoja na timu yake, na hususani hata mkuu mpya wa mkoa wa Mwanza baada ya kuwa amewasili hapa, kwa sababu ni taarifa ambazo bado hazijawa rasmi kutoka nje, kwa sababu bado ni taarifa za ndani. Na basi sisi tusubiri, huenda taarifa hizo na uchunguzi wenyewe wa utekelezaji wa mradi huu utakapokuwa umekamilika, huenda tutaweza kupewa taarifa hizo sisi kama vyombo vya habari, lakini pia hata Watanzania waweze kujua, kwa sababu hii ni miradi ambayo inatekelezwa kutokana na fedha za walipa kodi wa Tanzania wenyewe, ikizingatiwa kwamba halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela Na serikali kuu ndizo zimeweza kugharamia ujenzi wa jengo hili ambalo hadi kukamilika kwake zaidi ya shilingi bilioni 13 zitaweza kutumika hapa. Kwa hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba shughuli zimeweza kusimama kwa muda katika eneo hili la uwanja wa ndege wa Mwanza ambapo jengo la abiria linajengwa, kwa kile ambacho tumeweza kusikia hapo awali kwamba uchunguzi kwanza ufanyike ili utekelezaji uweze kufahamika ulivyofanyika hadi hapo ulipofikia, kwa maana ya kwamba gharama halisi na matumizi ya fedha jinsi ambavyo yaliweza kufanyika tangu mradi huu ulipoanza. Hakika tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri, na kama ilivyo mategemeo kwa wananchi kwamba kuona jengo hili linakamilika na kuanza kutoa huduma, basi ndivyo ambavyo mambo tunatarajia kwamba yataenda. Lakini shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea hapa ni pamoja na ufungaji wa mifumo ya umeme, ufungaji wa mifumo ya maji, lakini pia upachikaji wa vioo katika jengo hili, ikizingatiwa kwamba asilimia kubwa ya jengo hili limeweza kujengwa kwa kutumia mfumo wa vyuma pamoja na vioo. Kwa sababu matumizi ya matofali ama kuta za tofali ni asilimia chache sana. Ni kama labda huku pembezoni mwa jengo, lakini pia katika baadhi ya maeneo kama maeneo ya vyooni kule, ndipo ambapo matumizi ya kuta za tofali yameweza kutumika. Lakini ukiachilia hiyo asilimia kubwa, matumizi makubwa hapa ni vyuma pamoja na vioo. Hakika hicho ambacho tunaweza kukizungumza hadi hivi sasa katika eneo hili la airport ambapo mradi huu mkubwa na wa kisasa wa jengo la abiria unatekelezwa. Huu ndio mwonekano wake wa nje baada ya kuwa vioo vimeweza kufungwa katika baadhi ya maeneo kama ambavyo unajionea. Nikufahamishe tu ya kwamba hili ndilo lango kuu la kuingilia katika jengo hili litakapokuwa limekamilika, kwa sababu uwanja wa ndege uko maeneo haya. Kwa hivyo abiria baada ya jengo kuwa limekamilika, eneo hili litakuwa liko wazi na barabara zitaweza kujengwa kwa kupita hapa. Kwa hivyo abiria kwa mfano watakaokuwa wakitoka mjini watakuwa wanatoka kwa kupitia barabara ambayo inatokezea mjini kati, kwa maana ya jijini Mwanza, wataweza kuingia hapo. Wakifika maeneo haya wataweza kuingia upande huu. Kama unatoka mjini ni upande wa kushoto, kama una gari yako utapita hapo chini, utaenda utaipaki, halafu kama ni abiria utaweza kuingia hapa eneo hili, na lango lingine ndilo hilo. Alafu wakati wa kutoka utatokea kule huku mbele kabisa, utatokea maeneo hayo, kutakuwa na barabara ambayo sasa itakuwa inaelekeza abiria kwa ajili ya kuelekea katika uwanja wa ndege ambao unaonekana hapo hivi sasa. Na baada ya jengo hili kuwa limekamilika, sasa hii itakuwa inatoa nafasi ya majengo hayo unayoyaona hapa kuweza kuondolewa. Majengo haya ambayo yanatumika hivi sasa na vibanda vilivyopo hapo yataweza kuondolewa katika eneo hilo ambalo unaliona la maeneo ya majengo ya zamani. Kwa hiyo tutabaki na jengo hili moja la kisasa kabisa, jengo hili la abiria katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza. Huu ndio mwonekano wa upande wa mbele wa jengo hili la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza, na upande wa pili ni uwanja wenyewe huo kama ambavyo tunajionea hapa Air Tanzania hiyo ikiwa imewasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza. Hakika ni kazi nzuri sana ambayo inaendelea kufanywa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania pia inakuwa ni moja kati ya nchi bora kabisa katika usafiri huu wa anga, ikiwa na viwanja bora kabisa na vya kisasa. Uwanja wa ndege wa Mwanza pia ni miongoni mwa viwanja virefu Tanzania ambavyo vinamudu ndege za kimataifa kutua. Hivyo jengo hili la abiria likikamilika, basi litaongeza nafasi nyingine kubwa kwa ajili ya ndege kuweza kutua. Hapa ni mitambo mbalimbali kwa ajili ya kuongozea ndege kama ambavyo inaonekana. Hakika imekuwa jambo zuri na jema tumeweza kufika hapa BMG TV na kukuletea updates kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza, tukiangazia kwa hii leo katika jengo hili la abiria hapa jijini Mwanza. Basi kwa sasa mimi niseme sina la ziada, ni kuache kwa muda huu Hadi tutakapokutana tena wakati mwingine, mimi naitwa GB Paza George Binagi, hii ni BMG TV. Tulikuwa tukikuletea updates kutoka katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza, ikiwa ni ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ili kujionea utekelezaji wa jengo hili, na hayo uliyosikia ndio yaliweza kujiri. Naitwa GB Pazo, bye bye.
BMG pamoja daima.